Nahmaduhu wa nusalli ala rasulihil karim, amma ba'd. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wataawanu ala albirri wattaqwa, tusaidiane katika mema na kumcha Mungu. Wala tataawanu ala alithmi waludwan, msisaidiane katika madhambi na uadui. Watu wawili leo nawazungumza, mke na mume. Mke na mume waijue nafasi yao. Mke na mume wanapofungishwa ndoa huelezwa maneno haya: ewe bwana, na kuamrisha na kuozesha, uzawijuka bima amara Allahu imsakin bima'rufin au tasrihum biihsan, na kuozesha kwa yale aloyaamrisha Allah, kwamba huyu imsakin bima'ruf, utamshika, utamzuia, utaishi naye kwa wema, au tasrihun biihsan, sarahan jamila. Ikitokea kuachana, utaachana naye kwa wema. Hii kuishi kwa wema mara nyingine ni rahisi sana kuliko kuachana kwa wema. Watu huachana kwa ubaya, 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 na huko mimi sisemi, lakini pointi yangu nataka kusema mume na mke wameitwa kwa ajili ya alal birri wattaqwa, almuawana, wamewekwa pamoja kwa ajili ya kusaidiana. Yani mke na mume kazi yao, lengo la kuozeshwa pamoja sio kuishi alafu habari zishakwisha, hapana. Yani lengo la mwanaume kupewa mwenzie amsaidie mpaka aingie naye peponi. Kuletwa kwa mwanaume juu ya mwanamke, lengo amsaidie waishi kwa wema, amuongoze mwenzie, amsaidie kila penye upungufu, amvishe hijabu, amwamrishe sala, amwamrishe mambo ya saumu, amwamrishe taa ya wazazi, amwamrishe taa ya mume, amwamrishe kila kheri, amsimamie. Lengo la kufungwa zile pingu za maisha, wakaishi pamoja peponi. Wala hakuna mpango kwamba waishi hapa pamoja alafu kesho peponi, mke aende motoni, mume aende peponi, au mume aende motoni, mke aende peponi. Huo mpango haupo. Ni kwamba kuishi kwa pamoja, kufunga pingu kwa pamoja, ina maana huu ni mkataba ambao itakiwa uendelee mpaka nyumba ya akhera. Na ndio maana kuna siri. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimsaidia mke wake Sayyida Khadijatul Kubra, akaishi naye miaka 25 wako ndoani. Bibi yule hakuolewa tena sehemu nyingine mpaka akafa mikononi mwa Rasulullah, na akajengewa nyumba peponi, ambayo nyumba hii mpango wake wameishi duniani na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika raha kidogo, kesho ataenda kuishi kwenye raha kamili. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimsaidia mwenzie kumsilimisha, kumuonesha Uislamu, kumuonesha hijabu, na hivi sasa wako pamoja. Mkewe wa pili Sauda bintu Zamaa ni mtu mzima, na pengine sio yule mwanamke wa kujivaragiza, yani ile haja pengine ya mke haipo tena, kisha kuwa na mapengo, kisha akata hedhi, hana yale mashamsham kwamba alimradi ni mke. Mpaka mwenyewe akajishtukia akamwambia, ya Rasulullah, mimi nahisi nishakuwa mtu mzima, nahisi Siku ya kuja kwangu zamu unapata unyonge. Sasa mimi natoa ofa na ruhusa, niko radhi. Siku ya zamu yangu nenda kwa watoto wadogo kina Sayyida Hafsata wa Aishata radhiyallahu ta'ala anhuma, lakini usiniache ili nifunge jicho langu nife nikiwa katika orodha ya wakeze Mtume Muhammad, ili unisaidie kesho tukutane pamoja peponi. Katika majumba tumefanya fikra za kila sampuli. Katika majumba tumewahangaikia wake wale wavae, wastareheke, tumewajengea, tumewapeleka out, lakini msiba mkubwa hatujafanya juhudi ya maksudi kuwasaidia katika dini zao. Kwa maana hii sisi tutakuwa watuhumiwa namba moja siku ya Kiyama. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatiha, kila mmoja wenu ni mchunga na kila mchunga ataulizwa siku ya Kiyama. Almusaada. Kwa hiyo narudia tena jamani, ukimwoa mwanamke sala zake mtihani, stara yake mtihani, sijui nini mtihani, basi huyu mwanamke hajaja katika mikono yako bahati mbaya, wewe ndo namba yake. Allah amekuletea umuongoze, kwa sababu jicho la kuona mchumba, mchumba si mume, mchumba si mke. Mtaa unaweza ukawa na chumba 20, ashiakum si matusi, lakini hata ile tupu au ile farji ya mwanamke Allah ameandika dhakari itakayoingia pale. Kama huyu ameandikiwa apatwe na wababa wawili, basi wa mwanzo atamuoa, wasumbuane tu, ampe talaka amuache au afe, ili akaipate ile haki yake na riziki yake kwengine. Kwa hiyo unaweza ukawa na chumba 70 hakuna mkeo, na mkeo haibiwi. Kwa hiyo ukimwona mwanamke una uwezo wa kushare na yeye katika jambo hili, hii ni riski, ule udhaifu wake Allah akakuletea wewe, anaamini huu mzigo unauweza. Na Allah asema wala taziru waziratan wizra ukhra au la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Mwenyezi Mungu hampi mtu mzigo asouweza, wala hampi mitihani asoiweza. Kwa hiyo ukimwona mkeo ule udhaifu wa dini, basi ile kero yako hataki kheri, Allah ameamini wewe ndo wa kumsaidia, msaidie hivyo hivyo na usimkatie tamaa. Mara nyingine watu huongoka kwa dakika ya mwisho. Nije upande wa pili, wewe dada, wewe shangazi, wewe anti, ukimwona kaka kaja hana sala za sawasawa, mla mirungi, miraa, gomba, anasaga gomba, yashfutu sijala, hashisha, mla bange, sigara, pombe, lakini amekuoa wewe, amepita nyumba 20 30 hakupata mke wa kuoa, kaja kwako. Kama wewe una istidadi, basi wewe ndio funguo yake. Allah amekuletea umuongoze huyu bila hikma, umuongoze. Dawa au kulingania watu si kwamba imejuzishwa ni kazi ya wanaume peke yao, hata wanawake wako mstari wa mbele katika kuwa na ghera, kuwaita watu katika kheri. Kwa hiyo pia mume wako bila kumvunjia heshima yake, muamrishe jambo la sala. Sisi tumewaona wengi, alikuwa wa kawaida, lakini kaahidi nikimpata mwanamke fulani, nikiingia katika nyumba hiyo ya dini nabadilika, sifai kuonesha uhuni katika ile nyumba. Na kweli anapiga bautani taghayuran, unamkuta anakuwa msalihina. Ini ni kheri. Cha ajabu sasa, pengine wewe dada umesoma mpaka thanawi, mpaka jamia, kuna wanawake wana maendeleo ya kiroho sana, lakini unabweteka, unamkuta mwanamume mpaka Ramadhani anakula chipsi mchana Ramadhani, afungi, hana hofu ya Allah, na wewe unasimama na sala zako wala huumii. Basi angalau ule ukereketwa huumii, utakuwa masuhuli wewe. Mhurumie huyu, na wewe pia una njia ya kumsaidia. Mbona katika jambo la dunia mkitaka linakuwa? Katika jambo la dunia ukilitaka linakuwa. Naam. Kwa hiyo lazima tuwe na sura ya kuhurumiana na kuelekezana katika kheri. Huo ujumbe wa kwanza. Ujumbe wa pili, kuna kitu kinachouma katika nafsi, rehma. Kuna rehma, kuna kitu kinauma katika nafsi na mara nyingine kinakutoa machozi. Hizi rehma hizi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziumba ziko 100. 99 akazizuia huko mbinguni, moja akaileta inatamba duniani. Kupitia rehma hii kuna mmoja kampa robo, kuna mwingine kampa nusu, kuna mwingine kampa, mwingine ana kidogo. Unajua kuna watu hawana huruma kabisa. Yaani kuna watu ni wagumu. Kuna watu unatizama naye move ile move, kwa sababu ina visa japo si vya kweli vya masikitiko, wewe unalia, yeye anacheka. Yarhamullahu minar ruhama, Mwenyezi Mungu anahurumia wenye huruma. Man la yarham la yurham, asokuwa na huruma hahurumiwi. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku hizo alimshika mjukuu wake, wa nafsuhu takaka, ile nafsi yake ikawa inagonga gonga, roho inamtoka, yani kafia kwenye mapaja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alilia, machozi yanamdondokea mtoto. Masahaba wakamwambia, wewe umetuambia hizi zote kadari za Allah, tunaamini kama kiongozi utakuwa na udhibiti, utakuwa umesimama sawa, mbona unalia? Akasema, hadhihi rahmatun min Allah, hii ni rehma kutoka kwa Mungu, humpa amtakaye katika waja wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni rehma ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala kwayo nami ameniruzuku, nami ameniruzuku rehma. Kupitia rehma hii hata wanyama wanahurumiana baina yao. Nami namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, rehma hii kanipa, hasa nikimwona mnyonge, awe mnyama awe mdudu, ile rehma inanipata ile. Kuna visa vingi siwezi kuvielezea, lakini sasa tuhurumiane kwa njia moja ama nyingine, na Allah na sisi atatuhurumia. Maneno yangu ya mwisho kuhitimisha, nataka niseme hivi: binadamu si mnyama. Binadamu ni binadamu na mnyama ni mnyama. Wataalamu wengine wanasema binadamu ni asili ya mnyama, lakini mimi sisemi ni mnyama, nachukua huo mfano sawa, isipokuwa yeye ni mnyama aliyeelimika, ni mnyama aliyestaarabika, sawa. Akikosa ustaarabu anarudia kwenye asili yake ya ule unyama, na unyama wake yeye unakuwa unyama mbaya zaidi kuliko simba. Na wanyama mnajua wanadhuru, huwezi kupita mbele ya simba, huwezi kupita mbele ya chatu, huwezi kupita mbele ya mamba, umekwisha. Basi binadamu kama tutasema ni mnyama, basi yeye ni hatari kuliko wale. Sasa binadamu kinachomsababisha kuelimika, kwa sababu mnyama huyu binadamu yeye akili yake inakubali kupokea taaluma, ushawishi kutoka kwa mtu mwingine. Ina maana yeye anaweza kupokea maarifa. Mnyama anapokea maarifa. Kuna mbwa pia wanaitwa muallam, wakafundishwa amsik, utruk, shika, achia, na anafanya mnyama. Sit down, anakaa. Mnaona wanyama hivyo, lakini wanapokea machache, hawapokei kwa wingi sana. Kama unavyomuona mtoto mdogo huwezi kumfundisha uinjinia mtoto mchanga, lakini utamfundisha ita baba, ita mama, ni kamnyama akaja komaa. Lakini kichwa cha mwanadamu ni kichwa ambacho kikipokea siasa, kikipokea ushauri. Kwa hiyo hata ukisikia imani, Si kwamba ili mtu awe na imani kuna nuru fulani au kuna upepo unajazwa katika moyo wake. Ni hapa kuna siasa zinawekwa, na zile siasa zinazowekwa ina maana zimewekwa simu hapa, mfano hii simu hapa, hii Tigo, hii ujue Voda, hii Zantel, hii sijui nini, hii TTCL. Kwa hiyo ukitaka kupiga hii anzia hapa, ukitaka kupiga hii menu yake hii, ukitaka hivi. Sasa maana ya muongozo kwa mwanadamu ni kwamba anaelezwa sasa, anapokea itikadi. Huyu anaitwa baba mkubwa, heshima yake itakuwa hivi. Huyu mama mkubwa, huyu baba mdogo, huyu baba mzazi, huyu mama, huyu kiongozi, huyu mtu wa kawaida, kwamba kila mmoja mpe nafasi yake. Binadamu akilitambua hili, ubinadamu unapatikana, amani inapatikana. Yaani ukisikia nchi haina amani, ukisikia Israeli haina amani, Ukraine haina amani, Palestina haina amani, si kwamba ile miti ya ule mji inapigana, inadondoka, maghorofa yanagongana, kwa hiyo sasa amani imetoweka. Miti iko position ile ile, wala si kwamba hali ya hewa imebadilika, kulikuwa kweupe kumekuwa kweusi. Mazingira yako kama huku, jua linachomoza, nidhamu alkaunu vile vile, isipokuwa kilichokosekana, mkubwa ameshindwa kutambua nafasi ya mdogo, mdogo ameshindwa kutambua nafasi ya mkubwa. Kwa hiyo heshima baina yao haipo, hawasikilizani, ule unyama unaibuka, wanayafanya makubwa kabisa. Kwa hiyo binadamu akikosa ustaarabu ni zaidi ya mnyama, na ustaarabu uko wa aina nyingi. Kuna culture, tamaduni za waliostaarabika za kizungu, kuna culture za Kihindi, kuna culture, mila na tamaduni na silka za Kiswahili za kikabila, lakini pia silka na culture na tabia nzuri pia ambayo inashinda zote ni tabia ya Kiislamu. Na hii tabia ya Kiislamu ndo imani. Hii imani ikishapatikana, mtu anapitiliza, anakuwa daraja la kimalaika. Mkubwa anamhurumia mdogo, mdogo anamheshimu mkubwa. Mtu anafanya sifa ya ithar, wa yuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Chake anajinyima, kibaya nile mimi, kizuri yale fulani. Hii ni sifa kubwa sana. Lakini binadamu akikosa imani, na harakati ya imani imehamasishwa na Mtume Mustafa sallallahu alaihi wasallam, asema jaddidu imanakum, kila leo zifanyeni tajdid, zifanyeni upya imani zenu. Mbona magari yenu mnayapeleka bodi, mnayafanya mapya? Mbona majumba yenu mnapaka rangi, mnayafanya mapya? Mbona mabarabarani humo mnayafanya kila siku mabarabara mapya? Nchi mnaitengeneza upya, lakini imani zinachakaa. Mtume anasema kama inavyochakaa nguo. Unajua nguo ikichakaa haistiri tena. Na imani zetu zina tabia, imani za malaika ziko level, hazipandi hazishuki. Imani za sahaba kila leo zinapanda, na za mitume. Imani zetu sisi zinazidi kwa twaa, wa yanqusu bil maasia. Tukitenda madhambi yanaunguza imani, zinashuka zile imani zetu, tunakuwa tunakata tamaa. Shasengenya sana, naona hata Mungu ana mpango na mimi, shazini sana. Sasa imani zetu zinashuka. Zinaposhuka itakiwa zifanyiwe tajdid, kwa sababu binadamu akikosa imani, kwa sababu ile asili ya unyama upo, akikosa imani anaanza kuwa na sifa kama ya simba al-Asad. Simba tabia zake hali mpaka aende kudhuru mwingine. Tena simba sasa ataua kijiswala kimoja, akishashiba basi. Wenyewe wataalamu wa pori, magaidi wanasema simba akishiba hauna mpita tu, na yeye anaenda zake, wala hana habari. Kishashiba, shida yake ilikuwa njaa. Lakini binadamu yeye anakuwa zaidi, kwa sababu ya tonge lake moja haui kamoja, anatupa bomu linaua maelfu ya wajane na watoto wadogo. Ndio yanayoendelea Israeli na Palestina. Unakuta kitoto kichanga kabisa hakina hatia, mtu anatupa bomu linadondosha ghorofa lina familia 5,000 ndani, watoto hata dunia hawajaona, wanafunikwa na vifusi. Mtoto mchanga wa kunyonya siku 6 hajala chochote. Huu ni ukosefu wa imani mkubwa sana. Niliona makta moja ikawa inazunguka, mtoto mdogo Hajui jambo, anaambiwa hebu tueleze, hivi future plan yako ya baadaye ni nini? Una mpango gani? Yani ukiwa mkubwa utakuwa injinia, utakuwa piloti, utakuwa shekhe, utakuwa imamu, we utakuwa nani? Mtoto mdogo ni mujarradi swali tu anaulizwa, swali la kawaida. Unajua alichojibu mtoto wa Palestina? Asema, sisi huwa hatukuagi wakubwa, hatupevukagi kwa sababu ya hali si shwari. Tukifika hapa tu si tushakatwa shingo, tushapigwa shaba, tushauliwa. Kwa hiyo hizo future, my future ambition is to be marehemu. Natarajia kifo wenyewe, we must die. Sisi kufa ni lazima, hatuna thamani damu yetu. Haya ni machafuko ya moyo. Ndo Mustafa sallallahu alaihi wasallam asema inna fil jasadi mudgha, katika kiwiliwili kuna kipande cha nyama. Idha sulihat au idha salahat salaha aljasadu kullu, kikiwa safi mwili mzima unakuwa safi, mguu utakanyaga ulipotumwa. Wa idha fasadat, kikiingia ufisadi, kikiharibika, fasada aljasadu kullu, basi mwili mzima hauna habari tena, ndio ushaharibika tena. Moyo na nyoyo zetu ni gonjwa. Tuna maradhi ya moyo, tuna maradhi ya shahna, chuki. Nyoyo zetu zinaugua, zitakiwa zipelekwe udini. Tuna maradhi ya sihiri walhiqdi na chuki na hasad. Kwa hiyo binadamu akikosa nuru ya iman, akikosa uongofu, anakuwa na moyo kama wa simba. Lakini simba ataua kiumbe mmoja akishashiba basi, lakini binadamu yuko tayari kuteketeza hata dunia nzima kwa maslahi madogo. Imani ikizidi kupotea, ule unyama unaongezeka, anakuwa na sifa kama ya nyoka. Asili ya nyoka ni mnyama mwenye roho mbaya. Nyoka akihakikisha kwamba hujamuona, atakufuata kwa spidi popote ulipo, akifika atakugonga bwana nyoka. Na akikugonga pale, si kwamba anataka achukue kipande cha nyama, hana maana hiyo. Si kwamba atachukua mnofu anufaike, hapana. Yeye ataka akugonge au kate ule mwiba wake ubaki pale, akupelekee sumu ufe tu. Yeye nyoka anafurahi. Basi binadamu naye akiwa muovu zaidi anafikia sifa hii ya nyoka. Mtu hamjui, lakini anataka kuharibu mambo yake, anataka kumkwamisha afeli, asichaguliwe, awe maskini, hasadi. Ndo maana binadamu moyo umekuwa mweusi sana kama chungu. Ndo maana ananunua uchawi. Ule uchawi si kwamba eti kwa uchawi huu nitajirike, niwarudishe watu nyuma, niwakwamishe. Kwa hiyo mchawi lengo lake ni kuwatafutia watu matatizo. Ndo maana hukumu ya mchawi akatwe shingo yake ya wawe, hana maana. Na watu wa maana wanamiliki uchawi kwa sababu ya kuwaumiza watu. Ile hasadi imemshinda, kaona atafute na chanzo. Na chanzo cha mtu kuwa mchawi, kwanza alianza uhasidi. Na haya yote haya, dawa yake na tiba yake ni imani. Siasa ikiingia kisawasawa, mbele yako yuko Allah, nyuma yako kuna sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukapata utaratibu wa maisha, binadamu atapoa. Kinyume chake, binadamu huyu akiwa mbaya, hana huruma, anatesa, anaua, hata Allah naye anaona hana haja naye, kazi yake kuumiza wengine. Ndo pale Allah anamchukua kwa ghafla, anamchoma moto, hafai. Allah amwachi, lazima amchome. Binadamu akiwa muovu, kuharibu ndoa ya mtu wala haoni hatari, lakini akiwa mwema, ndoa ya mtu anaogopa, naogopa wasije wakaachana kwa ajili yangu. Na akiona watu wamegombana, sababu ni yeye tu halali. Lakini akiwa na moyo mbaya, atatafuta njia watu waachane, wavurugane, hajali watoto watakuwa kama mayatima, yeye hajali, lake lishapita. Na wagomvi wa Mungu ndo wengi.
Kwa hiyo huruma, binadamu moyo ukiwa mbaya anakosa kabisa huruma, na Allah naye hatakuwa na huruma naye. Kwa hiyo mada yetu kama tulivyoanza, mkikutana ndani ya ndoa ujue wewe, jiulize swali kama shekhe alivyosema, mimi ni msaidizi wa kumkokota mwenzangu aende peponi, nimemsaidia kiasi gani? Tena nakuambia huyu mwenza wako ndo muhimu zaidi kuliko waliokuzunguka wote, kwa sababu waliokuzunguka wote utawaacha tu au watakuacha tu, lakini huyu atakuosha, utamuosha, atakuzika, utamzika. Mkeo unamsaidiaje? Utamkuta mtu anamfanyia mke wake kila kitu, lakini huyu mke haswali, anafufuliwa nguruwe mweusi siku ya Kiyama. Umemfanyia khiana huyu binti, umemfanyia khiana huyu binti. Kumalizia kisa changu, siku katika watu wa Bani Israeli alikuwepo shekhe mmoja. Huyu shekhe alikuwa na mkewe, wanaishi kwa kupendana. Shekhe ana istiqama. Shekhe, unajua wenzetu waliopita, wamesikia Sheikh Nasor, ilikuwa mtu akifa wanashangilia mtaani, so amepata, ametamka shahada, amekwenda paradise. Lakini ilikuwa mtu siku ya kuoa wanaangusha kilio kama msibani, kwamba bwana, huyu bwana kapewa jukumu, mwanamke mmoja anaingiza wanaume wanne motoni, wa mwanzo mume wake, ataweza? Jukumu zito hili. Zamani akienda dukani kachelewa, anapekua pekua, anaonwa, kesi kwa babake, amemwachia binti anaenda hovyo, anaonekana mpaka nguo za ndani. Hii tuhuma utajibu kwa Allah. Ushachafua akili za Waislamu wangapi, za wanaume wangapi, unaharibu dunia kupitia binti yako anakwenda ovyo. Baba utakwenda kukaangwa. Sasa taklifu zote hizi, baba akikupa mkono, bwana, mimi nilipoweza ni hapa, mengine nakupa wewe, utajua mwenyewe, na kukabidhi wewe. Wewe siku ya Kiyama utaulizwa wewe juu ya huyu. Mwisho kabisa unamkuta mke wako sauti nje, mabega wazi, kesi unayo, anasukuma chapati, watu wanamuona. Hizi kesi unazo. Sasa shekhe akamwambia mkewe, we ni amana yangu, lazima tuishi kidini, nikusimamie. Sasa jirani yao wakawa wana jirani. Angalia mtihani huu, na hakuna sokuwa na mtihani. Yule jirani hakuwa Muislamu, lakini alikuwa na utu. Basi yule jirani alikuwa mkarimu sana, kila siku anakuja kumkirimu mke wa shekhe. Mara mke wa shekhe hana chumvi, jirani kashaleta. Hana maji, jirani kashaleta. Anaumwa, jirani kaja kumsaidia kazi. Sasa mke wa shekhe naye anataka kulipa ile ihsani ya jirani. Kila akitaka kumlipa chumvi, mimi ninayo chumvi, nikakuchotee maji shoga, mimi ninayo, wewe usijali. Kila siku anisaidia mie tu. Na kila siku mke wa shekhe kapungukiwa, jirani kafanya ihsani. Sasa siku moja yule jirani naye akapata haja, na haja yenyewe ina uasi kumwasi Allah. Kashamsaidia mke wa shekhe sana. Sasa siku hizo anakuja yule jirani, ambia mke wa shekhe, bwana shoga, na mimi nahitaji msaada wako. Yani hata hajajua nini. Shoga, nipo tayari hata kwa magoti, unavyotufadhili. Mume wangu unasema nenda msaidie, msaidie. Lakini shida yako nini? Akaambia shoga, bwana, leo mimi vijana wangu wanaoana, tunaozesha. Sasa tukishaozesha, kuna zile ngoma za kike Kisambaa wanaita kidembwa, huyo anakijua kidembwa. Kwa leo tunasema kuna rusha roho, tutakuwa pale, tutacheza cheza kidogo mchana mpaka usiku kama ilivyokuwa leo, mduara ule, wanawake na madira sare, alafu wakishacheza, alafu na wanawake wanaume wanakuja kuona wake za watu pale, kama ilivyokuwa leo kwenye daladala. Tutaingia kwenye daladala katika vile viuno na magoma ya ajabu ajabu hivyo kidogo tu, shoga yangu. Sasa kumkatalia kwa hili kaona haya, akaambia hamna neno, nitaongea na shekhe Inshallah nitakuja nkuauni. Si akaja kwa shekhe bwana, kaambia mme wangu jirani yetu siku zote katusaidia, leo kasema kuna ile kucheza cheza kidogo kama ile harusi na nini, unajua mambo ya kike tena na nini. Mume akamwambia, kwa hakika unachokisema ni kitu ambacho ni sahihi mno, unachokisema ni kitu kilichokuwa sahihi mno, lakini sasa hili jambo Allah alitambui. Ukavalishwe nguo alafu za kiasherati ucheze na wanaume waingie, ili Allah alitambui. Sasa mme wangu, hebu angalia, tunamkataliaje? Siku zote anatusaidia. Mtihani. Unajua shekhe alipofeli hivi, Sheikh Shabani, wewe una nanilii, una mbuzi unachunga, alafu yule mbuzi anakuvuta kwenye mahindi ya watu, maharage ya watu, mwisho anasema shauri yako, ukikatwa panga nenda, atakayewajibika nani? Shekhe akamwambia mkewe, mimi bwana nakuruhusu, lakini shauri yako utajuana na Mungu wako. Siku zote anamzuia, leo kalegeza kamba, ndo tunapofeli, kashindwa kumsaidia mwenzie mpaka dakika ya mwisho. Mke wa shekhe akaenda na hijabu zake na nikabu zake na jilbab zake na umbrella zake na jawaribi zake na gloves zake. Kufika kule sasa, mke wa shekhe naye akaanza kutolewa nguo, kuchojolewa nguo, avae nguo zinazoendana, waanze kucheza ule vijora, vijora na madela yale mapana mapana. Wakaanza kucheza cheza, wakacheza cheza, wakacheza cheza mpaka ikaingia usiku sasa ule wa kucheza, ili wanaume waingie. Basi wakawa wanaingia wanaume, wanazunguka pale, wanazunguka pale, wanaona viuno vile vya kina mama. Mke wa shekhe hajazoea kucheza, yeye kazoea kuswali, kurukuu na kusujudu, akachoka sana, hoi tabani, akawa amechoka hoi. Walikuwa wamemvalisha zile pete zao za kifisadi kama sare. Basi alivyochoka asema, jamani, shosti kashakuwa hoi, msogezeni, mwekeni pembeni, mambo yaendelee. Watu wakacheza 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 wakacheza. Ngoma ilivyoisha akaamshwa sasa, wakawa wameingia wanaume. Akaanza kuamshwa mke wa shekhe, naye aoneshe mambo yake, waone wazee. Kila akiamshwa kimya, kila akigeuzwa kimya, kashakufa zamani katikati ya ngoma. Ha! Kabidi waende kumuita shekhe. Akamwambia shekhe, bwana, mke wako tunajua amepumzika, kumbe ndo roho imetoka pale. Ha! Shekhe akasema subhanallah, ilimuma, ilimtachi. Akasema ukisikia mwisho mbaya ni huu. Mke wangu siku zote anasali, anafunga, leo kafia kwenye kilinge cha ngoma, kazungukwa na wahuni. Ukisikia mwisho mbaya ni huu, na mimi nimesababisha tu. Akalia. Basi da, haya tumzike. Akaenda kuzikwa. Alivyozikwa, kazikwa leo, kesho wale watu wanakuja wanasema, bwana, mkeo tumemzika, lakini kuna pete yetu ya dhahabu tulimvalisha, tulisahau kumtoa. Ile tunaitaka, ile tunaitaka. Shekhe akasema ingekuwa ni hayo mambo yenu tu nisingemfukua, lakini kuzikwa na vitu hivi si sawa, twendeni tukafukue. Walipofika wakafukua kaburi lile, kazikwa jana. Sasa walipofikia ubao wakasema mtu, so ile sanda inaachiwa, tamkuta mtu yupo uchi, kwa hiyo shahidi mzuri mumewe. E bwana, shekhe ashuke. Sasa shekhe akikanyaga ule ubao, anaona ushaoza, unateleza. Hii si jana, hii mbao imeoza saa ngapi? Ile kukanyaga kateleza. Alivyoteleza, kwani ufikiri alidondoka hivi? Kadondoka, kadumbukia umbali kama kutoka mbinguni mpaka ardhini, kaingia kwenye shimo.
La ilaha illallah.
Alivyodumbukia sehemu ile, akaona dunia nzima tambarare, kimya, yuko peke yake. Oh. Fi ardhi falatin, ardhi kame ngumu. Akawa shekhe haelewi huku ni wapi, naota. Akawa anasikia magoma hivyo, migoma ile, migoma ile. Akaona watu wamekuja kama wale wa kule duniani, nusu uchi na vile vigoma vyao, dada Mwajuma, dada Mwajuma. Si unajua mambo hayo vituko sana, na watu wanayapenda hatari. Momo tumejaa tele, basi hivyo basi akaona watu wanacheza, wake kwa waume, wamevaa nusu uchi, nyuso zao nyeusi. Walipofika pale wakampiga kikumbo ti, akadondoka fua, akapita. Shekhe akashangaa, hawa kina nani hawa? Kina nani hawa? Walivyopita akasikia kathiratu lanina al-anana, akasikia kilio cha mama, utafikiri anazaa anavyolalamika, la ilaha illallah, nakufa mimi. Kile kilio kilikuwa kinapiga sehemu alokuwepo mbinguni, ardhini, mashariki, kusini, yani kina simanzi, hajamuona mtu mwenyewe nani. Shekhe kaanza kulia kwa sauti ya huzuni. Kwa mbali akamuona mama anakuja. Yule mama anatembea kwa shida, yani mguu akiunyanyua. Akasema yule mama atakuwa na shida kubwa sana katika kiuno, yule atakuwa anaumwa sana yule mama. Akawa yule mama anakuja usawa wa shekhe. Alivyokuja usawa wa yule shekhe, shekhe kumtizama usoni, kumbe ni marehemu mke wake. Kumtizama mkononi ana zile pete za kishangingi. Akamwambia, nakushukuru sana mume wangu, siku zote nikienda huku unanivuta, unanisaidia, nikienda hivi unanirudisha katika jambo la kheri. Leo mimi naenda sehemu ya kumwasi Allah, unaniambia shauri yako, na kati wewe umekabidhiwa mimi na mzee wangu, ukanisababisha nikapata mwisho mbaya. Sasa kwa taarifa yako, hii ndio barzakhi. Kama huijui barzakhi ndio hii. Hichi kiuno changu kinavyoniuma, utafikiri yamechukuliwa mashoka 70 yamekatwa katika kiuno. Nikinyanyua mguu napata maumivu ya kunyofoka mguu mzima, yani napiga kelele, maumivu haya yamithiliki na sifi. Mguu wangu mmoja ukinyanyuka kidogo tu unatembea usawa unyayo mmoja. Basi adhabu yangu nimehukumiwa kutembea mji mzima huu wa barzakhi, mji wote mimi natembea huu kwa sababu ya mateso ulionisababisha. Dakika ya mwisho kabisa yule mwanamke akatoa ile pete, ambia shika pete yako uloipata. Shekhe anaiokota, anachukua tu ile pete, anajikuta ipo juu ya kaburi limesakafiwa. Akalia sana shekhe, akasema Mwenyezi Mungu amenipeleka mbele ya haki nikaone mateso ya mke wangu, mimi nitakuwaje? Nimemsababisha mtu mmoja kwenda motoni. Ndio pale Mtume sallallahu alaihi wasallama anamuona mtoto wa Kiyahudi amekufa, Mtume analia, jeneza linapita. Sahaba ambia laisa minna ya Rasulallah, si katika sisi. Mtume anasema anakwenda motoni, wa ana hayu, na mimi niko hai. Kaifa ji'na likulli ummatin bishahidin wa ji'na bika ala haulai shahida. Vipi kila umma utakapokuja na shahidi wao, na we Muhammad ukaletwa utoe ushuhuda kila mtu alokosa dini, sababu nini? Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatiha. Na ikazi Mtume katutuma ya kuchungana. Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada 'ala nnas wa yakuna ar-rasul 'alaykum shahida. Mtume atatutolea ushahidi. Huyu nilimwekea instruction zote za kuoa mke, kaenda kustareheka, mke wake hana sala, hana chochote. Mke anaamka hajui kuoga hata janaba, umemdhulumu binti wa watu. Hajui Uislamu binti wa watu, hajui kusoma Qur'ani binti wa watu, anakufa kikafiri kibudu binti wa watu. Wengi ahali zao wanaadhibiwa, hakumsaidia katika dini.
Mtume mwenyewe hajatuambia barzakh ipo juu iko chini, lakini kwa watu walivyolegea kuwasaidia wenza wao wamepelekwa barzakh na wamerudishwa duniani katika Bani Israili. Kwa hiyo nasaha yangu, usifurahie tu una toto la Kiarabu, una toto la Kihindi, umejaza wake ndani, angalia dini zao, utakuwa mtuhumiwa wewe siku ya Kiyama. Usifurahie unafyatua watoto kama matofali, angalia watoto wana chochote katika Qur'ani hawa, au mtihani mkubwa baadaye kwako wewe. Mwenyezi Mungu atusaidie. Wajazakumullah khair, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.